Hii combination ya Clatous Chota Chama na Elie Mpanzu Kibisawala tunaweza tukaihitaje hii? Ni kwa mara nyingine tena Clatous Chota Chama anawainua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo viti vyao vilikuwa vikiwaka moto kweli kweli, la leo hii wanalipuka kwa furaha baada ya goli ambalo walikuwa wakilisubiri dhidi ya JKT Tanzania. Ni pasi safi kutoka kwa Mpanzu, na hii inaonyesha kwamba Mpanzu na Chama sasa kumekuwa kuna combination nzuri sana ambayo wamekuwa wakionyesha kwa michezo ya hivi karibuni, na Chama anazidi kudhihirisha kwamba yeye ni mfalme ile mitaa ya Msimbazi kwa hichi ambacho anakifanya. Ni goli lingine zuri kweli kweli baada ya lile goli ambalo alilifunga dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, goli ambalo limeshiriki tuzo ambalo wanalihusisha na tuzo mbalimbali za FIFA ambalo wanaita Puskas Award. Yes, FIFA Puskas Award ni goli zuri ambalo alifunga Clatous Chota Chama katika mechi ya dabi ya Kariakoo pale General Isamuhyo, na leo hii tena General Isamuhyo, Chama ndiyo ambaye anawainua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Swali langu ni je, unaionaje combination hii ya Mpanzu Kibisawala pamoja na Clatous Chota Chama? Kama ulivyoona dakika 45 za kwanza zilitamatika pasipo kuliona goli, pasipo timu yoyote kuweza kuona lango la mwenzake, lakini kipindi cha pili kinaanza kwa kasi ya ajabu na Simba ikionekana kuitaka matokeo pale tu inapokumbuka kwamba ni kitu gani ambacho wanakihitaji katika ligi hii zaidi ya ubingwa. Yes, wakikumbuka kwamba wanahitaji ubingwa, wakimtazama mpinzani wao Dar es Salaam Young Africans ambaye amewaacha kwa gepu ya pointi 5 ambazo ni mechi kama mbili hivi ili kuweza kumpita mpinzani wake. So wanatakiwa wapambane kama hivi, na kama leo hii tena Simba wangeweza kutoka suluhu ama kupoteza, basi pengine zile mbio za ubingwa ambazo walikuwa wakitarajia zingeanza kupungua taratibu, kwa sababu mpinzani wake Dar es Salaam Young Africans ni mpinzani ambaye tunaweza tukasema ni strong, kwa sababu ana uwezo pia wa kumaliza ligi pasipo kufungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni hatari pia kwa Simba kama wataendelea kupoteza pointi taratibu taratibu kama hivi. Ingalia kuwa tunakumbuka dabi ya Kariakoo ambapo walikuwa tayari wanaongoza kwa goli 2-0, kitu ambacho walikuwa wana imani wataokota pointi 3 mbele ya wapinzani wao, lakini kwa bahati mbaya wakaja wakapunguza gap kwa kugawana alama, mechi kaisha 2-2, kitu ambacho wamegawana alama 1-1. So kwa hiyo kishinda itazidi kuongeza matumaini ya ubingwa na ule ushindani wa ubingwa kati ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sport Club. Lakini kama ikipoteza basi itawafanya wapinzani waendelee kurelax, ingalia kwa watakuwa na ushindani tena na Azam FC kugombania nafasi ya pili, kitu ambacho hawakihitaji tena kwa msimu huu zaidi ya ubingwa. Yes, tuandikie maoni yako hapo. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.